Asalamu alaikum mtazamaji wa Alfatah TV Online, ni siku nyingine tena tupo katika kijiji cha Muwange hapa kisiwani Unguja. Wakazi wa eneo hili walikuwa wanapata adha ya upatikanaji wa maji katika eneo lao, na timu nzima ya Al Fatah tuliweza kufika katika kijiji hiki na kusikiliza kero zao wananchi wa eneo hili na kuzifikisha kwako mtazamaji pamoja na mpenda kheri. Na hatimaye sasa amepatikana mfadhili ambaye amejitolea kuwachimbia kisima wakazi wa eneo hili, na kama unavyoona shughuli inaendelea, mafundi wanaendelea na shughuli ya uchimbaji wa kisima ili kuwaondoshea adha ya upatikanaji wa maji wanakijiji wa eneo hili. Na mimi nipende tu kukukaribisha kuwasikiliza furaha walionayo mara baada ya kuona kisima kinachimbwa katika eneo lao.
Shida tuliokuwa tunapata ni kubwa sana, kwa sababu ilikuwa maji pia tunanunua na kusogezewa kwenye msikiti na tunafikia hapa, na bado maji yako mbali. Najisikia raha kwa sababu najisikia furaha ndani ya nafsi yangu kusogezewa maji ambayo yatakatusaidia katika kijiji chetu na vijiji vyetu. Namshukuru Allah, inshallah Mwenyezi Mungu awape hatua nzuri wa kutukumbuka na sisi wanadamu ambao tuliokuwa maskini, tuliokuwa hatuna uwezo wa kupata maji na kupata chochote chingine.
Tunakushukuruni sana kutokea wafadhili kama hawa, kwa sababu tunapata shida sana. Sasa huwa hali zetu inakuwa tuko hofu, kwa sababu inakuwa tuko wajawazito, hatuwezi. Kwa hiyo tunashukuru sana, Mwenyezi Mungu awajalie, awape faraja vyote pamoja na sisi. Mungu ndo atakayemlipa, yeye peke yake ndo mtoaji.
Tunajisikia faraja sana kuja kwa zoezi hili la kupata maji, kuchimbiwa kisima, kwa sababu hatukutegemea katika makao yetu kwamba tutayapata masuala kama haya. Sasa kwa hivyo tumefurahi sana sana sana.
Najisikia faraja tu kwangu mimi, alhamdulillah. Unajua siku nyingi hatujapata maji na mpaka muda huu si haba, alhamdulillah. Leo tunajisikia faraja, tangu juzi tunajisikia faraja, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu amjalie mfadhili huyu, amhifadhi kutufaa sisi watu wa Muwange na wengineo, alhamdulillah. Tunamshukuru, tutazidi na kumshukuru, na mwinginevyo Mungu amtile imani zaidi akafanyile mpaka na wenzetu wengine.
Furaha kubwa sana, na Mwenyezi Mungu katakujaliani na salama, na sehemu tujalie na salama, utuombeleze salama pamoja na nyie wajukuu wangu. Mwenyezi Mungu akutuleni nuru kama nuru zilizokuwa ndani ya akhera, na nyie mfadhili wetu mtujalie na salama. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Mtazamaji, baada ya kusikiliza furaha ya wananchi au wakazi wa eneo hili, sasa karibu kumsikiliza fundi ambaye ndiye fundi mkuu anayeendesha shughuli nzima ya uchimbaji wa kisima hiki, ana yapi ya kusema.
Toka tuanze kuchimba nafikiri leo ni siku ya pili. Leo ni siku ya pili. Tumeanza jana mida kama ya saa 8. Lakini hatua ambayo tulofikia hatua sio mbaya. Water table tumeshaanza kuifikia tayari, lakini kwa sababu bado tunaongeza kidogo kina ili tupate maji mengi zaidi ili ya kuweza kukizi shida ya hapa. Mwenyezi Mungu akitufanya sisi wepesi, basi kazi huenda pengine kati ya leo au kesho, pengine huenda tuweze tukaikabidhi.
Mtazamaji, na hiyo ndio furaha ya wanakijiji wa kijiji hichi cha Muwange. Nadhani umewasikiliza vizuri, wamefurahia, wamemshukuru pia Mwenyezi Mungu mara baada ya mfadhili kupatikana na amejitolea kuchimba kisima katika kijiji chao ili waweze kuondokana na adha ya upatikanaji wa maji katika eneo lao. Mimi niseme asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo wa ripoti hii mpaka mwisho. Naitwa Nuru Mangi wa Al Fatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.